Siku nne zilizopita tulifanya podcast na recap au review ya show ya Diamond ambayo alifanya pale MTV Base Africa siku ya African Day, ambapo katika hii podcast ambayo nilifanya na yule Mnigeria tulizungumza vile jinsi ambavyo performance hii ilikuwa ni nzuri sana, ilikuwa ni kubwa na ilikuwa ni ya pekee sana, kwa vile jinsi ambavyo Diamond Platnumz mwenyewe ameonyesha umahiri mkubwa sana na creativity isiyokuwa ya kawaida na kuwafunika wasanii wengi sana wa Afrika. Kimsingi tuliitaja kama ni performance ya kwanza bora kabisa katika siku hii ya African Day. Lakini sisi si watu tu pekee ambao tulioona, kwa sababu wakati mwingine tunaweza tusiaminike sana, lakini BET Africa na wao pia wametoa mtazamo wao, recap yao, review yao ndogo ya ile performance ambayo ilifanywa siku ile, siku nne zilizopita, na haya ni maneno ambayo yamesemwa na mtangazaji huyu.
Yo, the best performance of the event came out of East Africa, or should I say a mansion in Tanzania to be specific. Diamond Platnumz stole the show when he gave us a virtual tour of his house while performing his hit song, Jeje.
Jaja, your booty, Jaja. Jaja, your booty, Jaja. Jaja, your booty, Jaja. Jaja, your booty, Jaja, baby. Jaja, your booty, Jaja.
A beautiful young lady woke him up with breakfast in bed, and from there the two were performing all around the house. Now what started upstairs moved downstairs and ended up in the front yard with the band in every corner, and we were living for it. That was honestly my favorite part of the performance.
Kama ulivyosikia, nikitaka kutafsiri kidogo, mtangazaji huyu anasema kwamba katika show zote ambazo zilifanywa na wasanii wote waliofanya, Diamond alifanya show the best performance of the night, kama ni show bora kabisa ya siku wa ule, kwa vile jinsi ambavyo alitoa tour ya house na alionyesha nyumba ile anayoishi kuanzia kitandani mpaka nje kabisa na bendi yake, lakini pia at the same time alifanya the iconic show, the show that was the best. Na yeye pia akamalizia kusema kwamba kimsingi kwake hii ilikuwa ni the best performance of the night. Ndugu zangu, ikumbukwe wasanii wengi wa Afrika including Burna Boy, Davido walikuwa hapo katika hii performance na alikuwa anatazamwa na watu wengi, lakini Diamond ameibuka kama mwanamuziki au mtu ambaye alifanya the best performance of the night. So shout out to Diamond. He's never letting us down. The guy is just taking it to another level. This is how he represents Swahili to the world. This is how he represents Tanzania to the world. So shout out to Diamond. We are so proud of you and thank you so much for representing Tanzania. And thank you BET for a little recap and for being real and honest with what happened that day. SWAHILI Nation, Swahilitotheworld. Don't forget to subscribe, like, and comment, and let us know what you think. Peace out.